Hi guys, hope you are doing well. Mimi niko poa. Karibuni Naomi Lifestyle Journey, na leo ni siku ya nne ya safari yangu ya kupunguza uzito. Guys, kama wewe ni mwembamba unanifuatilia au unaona hii video, yani usikubali kunenepa. Do whatever you have to do, usinenepe because it's, yani you need to do the work. You need to do the work. So guys, leo nimeamka, nimefanya mazoezi kama kawaida kilo 5. I mean, nimeamka, nimefanya mazoezi leo, nimetembea kilomita 5 kama kawaida. Of course nilikuwa nataka nifanye zaidi, lakini mambo yakaingiliana, so nikafanya tu kilomita 5 plus challenging za mvua, barabara mbaya mbaya mbaya, so nimedecide kufanya tu maeneo ya nyumbani, kutembea tu mazingira tu pale pale nyumbani. Kwa hiyo nimetembea kilomita zangu 5. Yeah guys, chakula nimekuja ku break my fast mchana. Nimekula matunda. Nimekula matunda leo kwa sababu ya cravings. Of course nilikuwa na crave sana sukari, nadhani nakaribia period, kwa hiyo nilikuwa na crave sana sukari. Kwa hiyo nimekula maembe, ndizi, parachichi mchana. Na usiku sijajua naenda kula nini. Nilikuwa nataka ninywe smoothie, lakini blender yangu imeharibika and I'm so so sad. I'm very sad kwa sababu sijui itanilazimu tena kununua jingine au litatengenezeka. Kwa hiyo nitajaribu kuangalia kwamba nitafanya nini, then kila kitu kitakuwa sawa guys. Yani ni kupambana, kupambana, ni kupambana, kupambana. At least every single day unatenga muda at least wa kujifanyia, kufanya kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa leo, baada ya hapo nikafumua nywele zangu, nikaja kusuka guys. This is new style. Nimeipenda, naona sio nzito, it's very comfortable, haiumi. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Sasa hivi narudi nyumbani nikaangalie, nikajue nitakula nini, lakini obvious nitarekodi kama nitaweza kurekodi, lakini kama nitashindwa, nadhani nitakula tu samaki labda kuchemsha na viazi au viazi na mboga mboga kwa wingi. Yeah, ni hivyo tu kwa siku ya leo guys, tujipende, tuendelee kupambana, usikate tamaa, usikate tamaa. You are not alone, you are not alone. Hauko peke yako, tuko bado tunaendelea kupambana. Kama unajisikia tu yani hauna confidence, unajisikia tu kwamba uko down, unasikia kwamba unaumwa, unasikia tu kwamba, guys, usiache kujipambania regardless what unapitia, what you're going through, you pambana tu, kwa sababu nobody ambaye atakuja kukuinua au kukutoa hapo ulipo. Ni wewe kufanya maamuzi magumu na kusema okay, let me do this. Kwa hiyo tuamke guys, sio rahisi. Sometimes unaona watu wanakula mavitu, lakini wewe ukiangalia uko kwenye diet, lakini ukisha set akili yako kwamba okay, mimi ngoja nifanye hii na nafanya hii kwa ajili yangu na kwa ajili ya afya yangu, Yani hakuna kitu kitakuyumbisha. Hata umuone mtu anakula nini, unaona tu ni kawaida. Maanake niko hapa saluni nakwambia watu kala chips zilikuwa zinanukia, lakini of course nasikia zinanukia, lakini hazijanibabaisha hivyo. Lakini zamani yani nilikuwa nikisikia hivyo, mbona na mimi naagiza. Kwa hiyo tu ukishaweka mind yako kwamba okay, nataka nifanye hichi kitu, ukiweka nia, Mungu naye atakusaidia guys, kwa sababu ubaya wa safari ya kupungua uzito, yani unaweza ukajichunga wiki nzima, then weekend tu karibu wiki yako nzima, karibu kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na discipline, kujiwekea discipline na kuangalia unakula nini na kwa kiasi, control portion. Maanake sometimes unaweza ukala ukaona umekula nani, umekula vizuri au umekula healthy, lakini tena ukapitiliza kiwango. Kwa hiyo guys, kiwango pia, portion control pia ni muhimu, na kunywa maji ya kutosha. Maji pia yanasaidia. Sometimes ukisikia njaa, kunywa maji kwanza. Unaweza ukanywa maji ukajisikia tu umeshiba na hicho chakula usile, au ukanywa maji ukashangaa umekula tu kidogo. Kwa hiyo na pia kwenye kupungua uzito pia calories, unakula calories nyingi na zile unazochoma unakuta unachoma calories ndogo chache. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta badala ya kupungua unanenepa. Kwa hiyo portion control ni kitu cha muhimu sana, muhimu sana sana sana. Kwa hiyo tuzingatie hivyo, tuzingatie kunywa maji ya kutosha, tuzingatie mazoezi guys. Mazoezi ni magumu sometimes, unaweza ukalia ukahisi unaonewa, ukahisi sijui nini, lakini it's worth it. It's worth it guys. Kwa hiyo let's keep pushing, let's keep going, yani mpaka kieleweke, kieleweke, kieleweke guys, maana kuenda kufanyiwa hizo ma plastic surgery kwa yani, okay, unaweza kuwa una hela sawa, lakini sometimes na ma side effect na manini na manini. Kwa hiyo shortcut is always the wrong cut. Kwa hiyo ni vizuri kujitahidi tu, at least kujitahidi, kujitahidi na nini unakula. Okay guys, ni hayo tu, let me go home and don't forget to like, to share, to comment. Guys, ukiona hii video kindly subscribe. Ukiona hii video kindly subscribe kwenye hii channel so that I can grow, niwafikie watu wengi zaidi, niwafikie watu wengi zaidi guys. Pia usisahau kucomment. Nikiona comment yako itanitia moyo. Wewe una kilo ngapi? Umefanya mazoezi leo? Umekula nini? Tupeane moyo jamani, maanake hii safari mkiwa na wawili watatu unajiona okay, kumbe siko peke yangu, kumbe kuna watu pia wako kama mimi, wana kilo kama zangu, wanataka kupungua kama mimi. Kwa hiyo ya kwa leo ni hayo tu guys, and see you tomorrow. Nawapenda sana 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 sana, muendelee kunifuatilia, muendelee kunipa moyo mpaka tufikie hayo malengo. Nataka yani at the end of this year nimekuwa modo. Bye. Bye bye. I love you guys.